Tangu nianze kampeni sijawahi kuhudhuria kwenye kikao au kwenye mkutano wa hadhara ambapo wananchi bila kujali mvua wanaamua kunyeshewa mvua wakiwa wananisubiri mimi. Upendo huu sijawahi kuona. Nasema kwa dhati, na leo nasema kwa dhati kutoka moyoni. Wana Kibamba, wana Ubungo, mumeniachia deni kubwa sana katika maisha yangu. Sijawahi ona, nasema sijawahi ona. Huu ni upendo wa pekee na upendo mliouonyesha kwangu pamoja na wagombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi na wagombea udiwani. Upendo huu lazima tuulipe mara mia kwa wananchi wa majimbo haya. Kweli nimeguswa. Sijui niwafanyie nini ndugu zangu, nini niwalipe nini? Sijui nianze na soko hilo la mbuzi, sijui mnaliita soko la nini? Mahakama ya Ndizi. Kuna matatizo gani kwenye mahakama ya Ndizi? Mnataka mimi nifanye nini? Haya, hebu njoo hapa mbunge mtarajiwa uniambie mnataka nifanye nini? Hebu simama hapa, hebu niambie hapa. Wana mateso gani kwenye mahakama ya mbuzi? Nataka iwe mahakama ya binadamu. Hebu taja shida hiyo. Hawa watu lazima niwalipe na natafanya leo hii.
Mheshimiwa Rais, shida pekee iliyopo pale ni kwamba lile eneo wanalokaa sio rasmi, kwa hiyo hawakai kihalali kwa sababu bado linamilikiwa na kiwanda cha Urafiki. Kwa wanachokitaka, wanachokiomba kwako kwa mamlaka ulionao ni kauli kwamba lile eneo sasa itakuwa rasmi, limilikiwe na serikali ili wakae pale kiuhalali, tufanye uwekezaji. Kwa sasa hatuwezi kufanya uwekezaji kwa sababu sio eneo lao wala sio eneo la serikali. Ni hilo tu mheshimiwa, asante sana.
Aha. Jamani, nifanye nisifanye? Ubungo oye! Lakini nikifanya mtawapa madiwani na mbunge wa CCM? Mtafanya kweli na ninyi kwa upande wenu tarehe 28? Mburahati oye! Sasa nataka niwaahidi ndugu zangu, na tulichelewa zamani kwa sababu tatizo la mahakama ya Ndizi waliokuwepo mliokuwa mmewachagua wala hawakushughulikia. Sasa natamka leo kwa sababu najua nitachaguliwa tu kuwa rais. Nasema uongo? Na kwa heshima hii mlioionyesha wananchi kukaa hapa na mvua mnanyeshewa ni upendo wa pekee. Kwa hiyo mahakama hiyo ya Ndizi, kwa mamlaka nilionayo kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itabaki chini ya wananchi wa hapo wanaofanya biashara. Na kwa sababu ya upendo huo, kama patakuwepo na taratibu zingine kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 99 pamoja na matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007 na sheria zingine zote ambazo ziko chini ya mamlaka ya rais, kuanzia leo wanaofanya biashara pale kwenye mahakama ya Ndizi Hakuna kulipa ushuru, watalipia kitambulisho tu. Mburahati oye! Kwa hiyo ukiwa una kitambulisho chako cha 20,000 umekivaa shingoni, nenda ukafanye biashara na pasitokee mtu wa kuwatoza hela wananchi wa mahakama ya Mbuzi. Mtemvu, Mkumbo, Mkumbo, madiwani, madiwani,